Plug7 on the line. Hey, tune in.
Unapita hapo ndagani unambuyia mahindi na unamwambia nyamaza.
Take your time.
Best keeper.
Best keeper, I will never rank. Me, I think the best goalkeeper in the world right now is Courtois.
Right now. Hadi wewe hadi umepata hiyo credit ya kunicall.
Wow.
So una imagine sasa kama alikuwa taka ya mboga. Sasa hawezi kusaidia.
Hadi unaona sahii babu akiweza ita majembe ati tupatane one on one atatokea.
Me I think wanatokea.
Jump set heartbeat in your chest. New ideas, we do it best. From the block to worldwide. Plug7 be your guy. This is Plug7.
Wadau, nimenotice kitu of late, sijui kama mnajua. Ni kulingana na research zimekuwa zikitokea actually, niliona place Twitter wakisema siku hizi madem ndio wanapiga sherehe kuliko vijana. Actually kuna sherehe fulani watu wa Kikuyu wanajua inaitangwa aje? Inaitangwa kama iko hapa inaitwa Mataha Experience. Sasa hiyo ma DJ walikuwa na complain venye madem siku hizi wanapiga sherehe kuliko vijana, wana wonder where are the men nowadays. Na ukicompare na hadi venye sahi tukiwa campus, hiyo nayo kitu na mimi kwangu naona hiyo ni evident. Siku hizi madem ndio wengi. Siku hizi sherehe, sijui kama mmeona the same kama mimi.
Si mademu wote bwana.
But nasema kulingana na nini ile population kubwa, like ukiangalia probability, ukiangalia kwa club hivi utapata madem ndio wengi kuliko vijana.
Majority.
Of which
Pia ita depend ni wapi. Si kwote. Ita depend na place.
mimi na sawa, sasa tuongelelee huku sahi. Sahi kwenye tuko sahi. Aingia hapa space on a Friday. Kuna sherehe imeshika vizuri sana. Ni kina nani wengi huko? Ni madem.
Mi si agree.
Mimi nasema aje?
Uko sure hiyo party haikuwa hiyo ama hiyo kitu yenye ilikuwa imewekwa hiyo haikuwa like ya watu wenye like si campus, si huku?
Zi adika si campus. Mimi naongelelea hii actually, hii ni kitu imenotisiwa nationwide na pia mimi nime observe huku.
Okay.
That kukiwa na sherehe fulani, kama for example msikie nani anakuja, tuachane msanii kama mgani ama tu yoyote tu, ama sherehe ya sub tribes hivi unapatana maybe watu wanaita DJ fulani anakaa, akikaa hiyo sherehe ni mademu wengi.
Si lazima msanii. Yeah. So kuna mahali mimi nitakusupport mahali hapo.
Statistics.
Juu kuna siku fulani nilikuwa na watch Andrew Kibe. Andrew Kibe anasema hawa wasichana wetu. Unapata tumekuja hapa tuko wawili. Sio mimi na wewe Timo tumechill hapa tunaamua tutafute magoshodo kadhaa. Atapiga simu, si yako hapa karibu na Chuka University, apige tu simu moja hivi aseme tuletee kadhaa. Wanatokanga kama watano hivi. Watano kwa watu wawili. So hapo naweza agree, that is kama kuna kichele inatoka hapo. That is kama unajua huyu lazima atatutobokea. Hiyo naweza agree.
See, like literally kenye Timo anatry kumaanisha na majority ya madem, like ukiwa kwa sherehe, majority ya attendance inakuanga madem.
Yeah, that's what I'm saying.
Ndo stuff anamaanisha.
Siku hizi mademu wanapiga sherehe wewe.
Sijakataa wanapiga, but ita depend na place na occasion.
Sawa. Give me an instance kwenye unaona vijana ni wengi kuliko mademu na si men conference hizi.
Ehe, boys wako wengi.
A party. Yeah.
Ni mingi, ni mingi.
For instance, I just want an instance. Kwanza huku hakuna haku hadi house party. Mademu ndio wengi hapo. Hebu tafuta mademu utaona mademu watakuja by the way wengi.
Zi,
Siku hizi.
mi acha nikushow mahali nitasema mademu wanakuwa wengi. Nimekupea tu example fiti. Andrew Kibe alipiga simu hivi. Alisema mademu alifurika. Yes, kwa sherehe. Amuita kwa joint club fulani.
Sawa.
Hapo ndipo watakuja wengi. But huku loko loko hivi na.
Wacha tuseme basi hiyo ni aspect ya mademu wakitaka do, wakisikia kuna sherehe, kama kuko na goal, kama vile tulikuwa tunasema kwa last episode, ati akona nini, akona kuna mbabas, wataenda wako na aim. That's hiyo ni one of them.
Yeah, good. Hivyo.
But still me I feel kuna vitu zingine.
Kama
Kama nini?
I feel like siku hizi vijana wako na vitu mingi sana wanafikiria outside fun. Juu mimi kitu moja najua, sherehe itaisha. Unaona?
Mi naweza support na madem wakijua tu kuna mtu anatoa form.
As in anabuy hizo drinks, tutakuja.
Yeah. Good. Ndio hiyo nimekuwa
Mm.
Ukipiga simu useme unabuy drinks, tutafika.
yeah.
Aya, another aspect yenye naweza sema mimi ingine, maboys wakuwe na do na mademu wakuwe na do.
Yeah.
Vijana wanaweza prefer aje hadi rather than kwenda hiyo sherehe, wanunue mzinga, waweke kejani, wachukue FIFA. Unaona?
Mm.
But madem watachukuana waende klabu, waende tu washike ka drink nini na kakeki. Unaona? Hiyo ni partying. Like the matter of fact, partying unapata madem ndio wengi. Actually ni venye tu sahii hatuwezi. Tukiza tu ambish tuingie tu kwa club tu moja tu sahii. Utapata on a Friday. Ah, madem ni wengi.
Me I think hata ukiwaona venye tu Flo amesema kuna kitu wameona.
Wako na goals.
Juu mimi acha nikwambie, mimi nikienda hapo any club, mimi venye niko, sidhani kuna mademu watatokea. Labda kama nimekuja na manzi yangu mwenye tunajuana from a while ago, but ingekuwa mimi ni mtu kama Toxic, unaona, nikuje niseme yo dai niangushe sherehe moja hapo kubwa sana na nataka madem kwa wingi. Kwanza mimi nataka kama wanne hivi peke yangu, mimi nataka wanne, bado hajachukua cameraman wake ako na wangapi hapo, watakuja hapo.
Ah, hiyo nayo nakurada. Hiyo.
Sasa ndipo utaona hata wamekuja wengi hapo, nita agree, but hizi local local hivi no, sidhani.
Like literally unajaribu kusema madem hawatokeangi sana like ikiwa local.
Wanatokea.
Wanatokeanga bado, but inakuanga balanced.
Thank you. Ah ah, si balanced.
Unapata maboy na mademu wanatokea.
Si
Yeah.
We last uende Space Q ilikuwa lini ama uende tu
balanced.
Madem ndio wengi.
huku juu?
Ukienda Space Q hata Friday, madem ndio wengi.
Thank you.
Like girls like party.
And hadi Mohans.
Mm, ni hivyo.
Hey, damn.
Madem wanapenda kuparty.
Sijakataa, but wako na something wanaendea.
Eh, like
Aya,
They have
uambiwe free
sawa.
something.
drinks utakosa kuenda aje?
Aya, sawa. Sasa niulize aje, mnafikiria ni nini nafanya vijana wasiende?
Mm.
'Cause si ati vijana hawapendi sherehe. Actually hadi ukiangalia population, wale mademu wenye wanapiga sherehe, ukiangalia pia the same same number of vijana wanaweza piga hiyo sherehe. But kuna consequences kama do, unaona? But me I feel it's more above money.
Timo, acha nikupe one thing. Si ati vijana hawapigi sherehe, ni ati the number of ladies inaongezeka.
Zeka,
Mm.
Si ati vijana tumeacha tuka
na mbona yao ipandi, mademu ikipanda?
madem.
Eh.
Juu ladies wanakuanga wengi, kwe ni mahali popote tu wanakuanga wengi.
Yeah.
Of which mato
Population ya wasichana inakuanga nini mob.
inatuleta back to the point where tunasema majority ya watu wanakuanga sherehe ni madem.
Yeah.
Being that population yao inapanda.
But sawa, at the end of the day ni wengi, but with different mentality. Mimi nitakuja niseme acha nijipeleke moja kwa moja hadi Space Q, niko na mambo nimepitia hii wiki yote, nimetafuta do Monday to Friday, leo ni Friday, acha nishike choma na mzinga yangu ni chill.
That's true, that's true.
Hiyo ni mentality ya a man. Sawa, akuja chill. So in that process ndo atapatana na dame amuinvite. But dame haji, si wengi acha niende hapa Space Q nijiburudishe mimi mwenyewe, si wengi. Akienda ataenda na ile mentality ya nimeenda hapa na najua leo sikosi mtu.
Sasa yeah, wanaweza enda for fun.
Hakuna, tunaweza enda tu bure. Have fun.
Unaweza enda
Sa we,
Oh,
for fun.
nani
huyu anaiweka, huyu
Eh,
sijaiona.
anaiweka, wanaenda kwa goal ya kutafuta do.
ni eh,
Mi wengi huenda hivyo.
Zi.
hakuna.
Ya wengi huenda hivyo.
Lakini unaweza pata kuna madem unaenda ujibuyie, tuseme muende kama mimi niende na Winnie, tuseme tujishikie kakota.
Mm. Mm.
Tukiendelea in the process hatutakosa mtu wa kutubuyia mzinga.
Good.
But iko initially tulikuwa tumeenda juu ya eh,
Tumeenda juu yetu.
Yeah. Okay, cheki, mi mademu wengi nimecheki. Wakinunua mzinga hivi, wanaendanga wanaichapia kwao. Anaona keja yao, madem,
Huh?
Mbona?
si ni madem, wananunua, wanapiga sherehe hapo, wana drink, unaona hapo, si kwa klabu, kwa kanyu, so, for instance kwa keja, anaenda anachila hapo, wanapiga mizinga zao, hakuna boy, unapata wanaanza hata kurekodi video unapatana nazo.
See, that's real. Hapo kwa club. Ah, to house party pia by the way pia wanakuwa na party zao.
But hao ni wengi nimeona. Mi wengi nimeona kwa maklabu.
Sasa unaona that's
Sijasema ati wanakuanga na wengi wanakuanga na ile mentality ya hapa leo nachomoka na kakitu. Kweli hiyo ni fact.
Mi bado napinga hiyo actually.
Mbona?
pia mi bado
Hata mi
Mbona
napinga.
napinga.
unapinga?
Mi napinga si wote actually.
It's
Eh, wenye tu tuenda for fun.
Kuna wenye wanaamua waende waji for fun.
Mm.
Kama acha nikushow kitu ingine. Dem akiwa na bash leo na jamaa akiwa na bash leo. Of course dem si ako na masims. Ama tuassume tu dem ako na do. Mademu wana mabeshte wake wanaweza fikiria aje, wacha tuende tuka celebrate hii bash yetu kwa club. Vijana saa hii is either ufikirie house party ama wewe Uende na mamuri wako wachache, muende mpige ama muende mtembee place mbali, unaona? Mithima vijana, mi actually pangu, mi would prefer bashi yangu hadi sikilewe sana kama kukula, niende tu nitembee nikiwa kwa kamoli hivyo ama kapiza hivi ama kakitu ni dishi, kaa niko na mpoa niende na yeye, unaona? But madem wanakumbukanga friends sana sana, wanaendanga wakiwa mbugi, wanasapotiana, wanapeana gifts.
Na men tunakumbuka our friends pia sisi. No, hata sisi tunakumbuka our friends juu tangu nikiwa Raima, niko Raima nasikia hii mbogi inasema, "Yo, buda, niko na so, huyu ako na chwani, huyu ako na tuso, mzinga ishaja." So mi nitakwambia ni aje, huwezi weka the same mentality. Sijasema kuna madem. Kuna madem yesu watakaa chini waamue tunashika mzinga na tunaipigia hapo kwa hiyo klabu ama kwa hiyo bar. Ama kwa hiyo local iko hapo. But kuna wanaume wanao watakaa chini waseme leo tunachanga hivi na tunafanya hivi, na in that process mimi sasa, mimi kama Mato nitatafuta madem. Sikia, nitatafuta madem.
Watakuwa wengi, watakuja.
Nitatafuta madem aje. Si ati nakuanga usiniite mtu wa connections, nitatafuta hao madem aje. Labda niko na best yangu kama Flo, nimwambie, "Hey Flo, kuja na madem kama watano hivi."
Sasa hapo ndio maana nilisema ukishasema utabuy tutakuja.
Utashindwa kutafuta.
Hivyo ndivyo wanakuanga.
So at the end of the day, maybe haukuwa na hiyo mentality ya leo naenda sherehe fulani. Ukweli. Yeah, leo maybe ulikuwa umechill kwa keja ukasema mimi leo na watch na movie yangu, show fulani, episode fulani hapa, but at the end of the day unapigiwa simu na arifu wako anakwambia ni aje tufike.
Eh, but umeoffer. Mhm.
Si mtakubali mwende.
Mm. Mm.
Yeah, so ndio nimekwambia with different mentalities. Huu utakuwa na mentality fulani ya
Yeah. Unajua ndivyo umesema wakipiga sherehe wanaendea a certain goal. Na si goal.
yeah, mimi ndo.
Dem anaweza kuwa tu amechill juu lakini juu anasikia ni fun tu na hatoi kitu.
Unaenda tu.
Hata na tu have fun. Si amebebwa na nimeita Wini akuje na Flo. Si tukuje tupige sherehe. Flo hajatoa kitu. Mimi ndio mimi nime contribute. Hapo hajatoka na kitu, amekuja tu kwa fun because there is no expense. Yeah, that's what I mean.
Mbona wengi urudi Sunday na Monday kama umeenda ku have fun?
Sasa ina depend na sasa si hapo ndipo sasa kijana
So that is,
Si ni kwenda
anaingililia.
hiyo ni part of fun.
kupiga sherehe.
Mm.
Sasa ndio part of fun.
Ndio nimekwambia with different mentality. Juu sikia, kuna huyu boy child, huyu ni boy child, ako na do, anajua mimi nikitoka hapa nitafute tu mtu hapa siwezi kosa.
Eh, eh.
Atoke Friday na nitakuchapia hivi na ni fact.
Mhm.
Umeacha boy wako kejani, umetoka ukaenda. Boy wako hajui umeenda wapi.
Mhm.
Sawa? Maybe hata hujaongea.
Mm.
Maybe hakuwa amefika kejani pia but ukaona since huyu hajafika, wacha nichomoke, si nitarudi masaa.
Mm.
Out of nowhere ule boy naye akucontract cheki, tuende hii part ingine. So mtoke hapa hata ujipate kwake.
Hiyo ni fun.
No, mentality ingine.
Mm.
Wewe akili yako imeruka kwingine.
Sasa umesema aje? Wewe sasa ndio unajicontradict.
Aje.
Umesema aje dem akitaka kwenda sherehe aendanga na goal. Kuna kitu anaenda kuendea akitoka kwa hiyo sherehe.
Mimi kuona.
But huyu dem venye umetaja, huyu dem ameenda ameitwa sherehe na beshte yake. So hadi ule hakuwa anajua kama atakatiwa. Kwani anaendanga akiwa anajua nitakatiwa na huyu kijana.
Ujuangi, si unaenda tu.
Wengi hujua.
Ah, ah, unaenda tu.
Sasa imagine nimekupigia simu.
Utajua aje?
No, cheki,
Utajua aje?
Aje tunaenda kukatiwa?
imagine, acha nikwambie ukweli.
Utajua aje?
Imagine umeenda sherehe, si ndio?
Mm.
Tuko maboys hivi. And then out of nowhere upigiwe, yo, kuja na mademu wengine watano. Nini inakuja kwa akili yako ya kwanza?
Sherehe.
Sherehe,
Kupiga sherehe.
Sherehe, good.
have fun.
Mkifika hapo, una expect nothing happen.
Mm.
Kwani nyinyi watano mtakaa huku, alafu wengine watano wakae huko, sasa mmeseparate.
Si mnaenda
Si mtamingle.
Si inaweza kuwa tu
sherehe?
Good.
wameitana kupiga sherehe.
Aya.
Sasa kuna tule tu games TOD.
Eh, vitu mob.
So nataka kuniambia tu ni TOD.
If kama kuna watu watanukiana huko ndani.
No, tuongee ni TOD tu itaendelea hapo, alafu muende nyumbani.
Yeah.
Inaweza kuwa.
Ndivyo you want to mean that?
Eh.
Na.
Ina depend,
Ina depend.
Ni wewe ndio unataka kufikiria sana.
like
Punguza kufikiria
Na mimi
nilikwambia usharati upunguze.
nafikiria extent hii. Kuna msee nilisikiza place fulani tu anasema vizuri sana, I think kwa show fulani yake.
Yeah.
Akasema mnatoka hapa mnaenda place kama Kenyatta University. Sawa? Wewe na beshte yako mnaenda na ile aim ya tumeenda huko kuvibe nini nini. Mkifika obviously mtahitaji madem. Si ni ukweli?
Mm. Mm.
So huu mmoja wako, so wewe mnaenda mnapatana, so mpatane na mtu kama Sean. Sawa? Wewe Sean, si ni wewe si ni wa mtaa? Bas. Nitafutie madem. Madem wamesikia mimi ni mtu social.
Mm.
Wamesikia mimi ni celeb. Sawa? Wakitoka kijani Wanatoka, sijui nitaileta aje, wanatoka kejani kama wamejipanga for anything.
Ah, sasa hiyo nani?
I bet that. No, fact. Wanakuanga wakitoka kejani wakijipanga for anything. Good. Hivyo ndivyo iko.
Anything
Ebu acha
No, anything.
like kama,
Anything can happen.
Demu anaweza toka akiwa anajua anaweza enda apewe ukedi ama afanyiwe vitu chafu.
Yes. No, exactly.
Ai we hakuna.
Aende.
Mi najua ni ukweli. Acha
Hapana.
Ai.
nikwambie, mi ningekuwa celeb. No, ni ukweli. Ningekuwa celeb saa hii. Nitokea hapa Chuka, tumetokea na wewe Timo. Nipatane na Sean. Nione we Sean wa hii mtaa.
Unasema celebrity.
Nitafutie.
Eh, celeb
Yeah, good.
Celeb si ni
kama ni celeb.
Mi ni celeb.
money, kuna do.
Yeah, good, thank you.
Hapo kuna do.
How madem wanatoka na ile stuff ya anything can happen.
Yeah, that's why acha sana kusupport hapo.
Ehe.
Girls wakiona kuna celeb ama kuna place kuna do. Nowadays they can do anything for money.
Yeah.
That's the fact.
Yeah.
Sasa hapo ndipo naweza kusupport.
Ndo nikikuja nilisema different mentality.
But unajua venye wewe una express ndio tunaipinga.
Amwezi ipinga.
Mentality ni the same. Venye unasema mentality hapo mimi na agree na wewe.
Na. Ehe.
But venye unaileta ni uongo.
Mi naileta juu as a fact that huyu dem nimekupigia simu, mimi ni celeb.
Yoja.
Umeambiwa ukuje place fulani, tunahitaji mademu wa fulani fulani. So utakuja hapo tu juu umekuja ulevi? No, utakuja ukiwa umejipanga for anything.
But kama ni comrade, unajua hapo mwanzo ulikuwa umesema maboys.
Oh. Uh-huh.
Sasa nyinyi mkipiga sherehe mtuite, tutakuja tu sherehe.
Mm.
Lakini kama ni celeb, tunakuja kama
Uh-huh.
Hiyo ni kitu
tumejipanga. Hiyo
Good.
different.
sasa venye umesema.
Yeah, comrade hapo naweza watetea.
Yeah,
Juu sasa mtu kama mimi nimekuja hapo, yeah, huwezi kuja ukiwa umejiprepare for anything.
Eh,
Yeah, fact.
Mm.
But sele, utakuwa umejipanga for anything. Utakuwa unajua hapa kuna kitu ita happen.
Borake kichele, borake kichele.
So mimi nimejipanga. Yeah, alafu pia unajua utakuwa una create something, utakuwa social.
Borake akonge na do. Hiyo time hiyo
Ulikuwa aje, wewe ndio ulikuwa na toxic ile siku. Nice one. So utakuwa una create something. So
hapo ndipo hadi mademu hupiga luku wewe.
yeah, good,
Anavaa
Mm.
thank you.
sexy
Unashangaa.
Yes.
fuck.
Yeah.
Anapiganga luku. Na pale
Mi niko na swali ya kuuliza. For example, ulikuwa na beshte mwenye ako kwa sherehe, ako kwa drugs hivyo. Unaweza kuwa uko influenced na yeye, ukuwe pia kama yeye. Yaani ni kama tuseme character ya msee inaweza kuinfluence ukuwe kama yeye.
Characters hivi.
Kama jamaa kama
Mm. Kama mimi sasa mi ni wa sherehe na we ni church boy. Naweza kuinfluence ukuje hii side yenye niko.
Na sasa before wewe church boy ufikirie kukuja hiyo club ulikuwa unataka aje? Tuongee ukweli. Wewe si
ni
Inaweza kuwa mi
umesema mimi ni church boy.
acha nikwambie,
nimekuinfluence.
Na mimi ni boy.
Mm.
it's very easy to be influenced to the wrong than kutolewa kwa mbaya uletwe kwa mazuri.
But sasa shida ni hii, mimi ni church boy.
Kuonyeshwa dhambi.
Before nifike hiyo club nilikuwa nafikiria nini?
Ah, huyu anauliza aje kama kuna possibility yako kubwa.
Mkidate.
Ah, iko.
iko. Hata kama mdate iko, hamtaanza kwa club, ataanza kuleta kwa nyumba, mnakunywa
Si kudate, ikuwe tu beshte.
Yeah.
kidogo, next time akubebe, muende.
Yeah. Hii inaweza happen.
Yeah.
Hii inaweza happen.
but literally kuna watu wanaweza resist. Kuna watu like haiwezi ingia kabisa.
Okay, sijasema ni part ya drugs peke yake ama kukua, yani character generally ikuwe tu, hata kama mimi ni tuseme najiuza, naweza kuinfluence wewe ujiuze ama wewe ujiuze ama wewe ujiuze,
Let me say character. Aha.
Ita
naweza kuinfluence.
Na depend.
depend sasa na kitu unaongea, yeah.
Na depend, acha nikwambie, na depend na personality ya msee. Sema mimi ni person A, maybe kwetu ama mtu wangu na mtu najua ashaipitia kitu kama hiyo
Mhm. Mm.
Yeah.
ikamtendea wrong. Ye mimi hapo nita evade juu nitajua hapa itanipeleka.
Mm. Eh.
Yeah.
But kama ni mtu nataka, alafu kitu ingine pia siku hizi ni support.
Mm.
Sasa tuulize ka for example, tuassume mimi ni dem na wewe ni dem ama Flo na Winnie, si ndio?
Mm.
Yeah.
Umemwambia maybe anajiuza, unasema kama unaweza muinfluence, si ndio?
Mm.
Haya, Flo hana do. Hana do.
Mm.
Na sahi na ni msoto na naona huu uko fiti, wewe unakuja kesho na unaletwa na magari pale.
Yeah.
Of course atakuwa influenced.
Yeah.
Mm.
Ita depend hata na mfuko yako, yeah, hii ndivyo mkono, yeah.
Mfuko ita depend still.
But kama umetoka kwa dosi au sasa wewe.
Ah, sasa hapo ndipo wanakuanga na standards. I can't do some shit.
Yeah. So kama ni hata naona hadi mimi kama boy hivi. Nipate mumama. Nikuje nichapie muri wangu.
Hujapata bado.
Chi.
Sijaipata
Kutoka
Chi. No. Siku moja nitapata na mtatii, mtakuwa mnanifanyia hivi. Mkiniona.
until hiyo siku moja.
Ukipata tutajua.
moja tutakutii.
So mnataka kuconclude that mimi characters zenye niko nazo zinaweza sa tuseme for example mi niko na mbaba ama uko na mama, wewe unaweza influence Bena hapa, unaweza muinfluence.
Si ndio? Imagine niko na mumama na ni spoil.
Eh, inaweza
Mm.
Kitatupiga
influence.
Nikuje nichapie muri yangu.
inaweza tu, inaweza.
Muri yangu anaona mimi niko hapa tu natoka hapo na GLE.
Although inaweza,
No. Usiniambie ina depend.
Mzee, usiniambie ina depend.
Ina depend still.
I depend juu mimi huwezi niambia nakaa naona Winnie kila wiki ana install wig mpya,
Yeah, good.
Mm.
anabeba nini design bags.
Eh.
Ataniambia ni mbaba, mi nikatae mbaba?
How?
Sitakataa.
Hata utataka ku perfect.
Juu inakuja na
So
Ani so jina depend una expect nitafute mumamaz mi pia.
Hiyo mimi nakataa.
sijakwambia juu nimetafuta hata utafute.
Ina depend. Wewe kwanza unakaa kuwa na wazee.
Wewe
So sasa wazee wanatusaidia.
no, acha nikwambie. Wewe si mimi nitakuinfluence by the way, sio mimi. Ni wewe nikikuinfluence sitakuinfluence direct, ni indirect.
Like material.
Juu utakuwa unaona sitakuja nikwambie, nitakuja tu nikwambie for once. So utakuja unauliza siri ni gani? Nikwambie niliangukia kimumama hapa kika ameanza kunispoil. Wewe ukiona hivyo, mimi sitakuja nikwambie hata wewe tafuta mumama. No. Wewe mwenyewe ndio utaanza kuona something. I'm cooking something. So hata utakuja uniambie Mato, nipe siri.
Although niliona kitu fulani ikisema siku hizi kupata pesa legally it's very rare.
Yeah.
Siku hizi watu wanaangukia na vitu kama hizi sasa.
Sasa wewe
Mama.
So mnataka kuconclude unafaa kuavoid mabeshte wenye wako na bad characters na usikuwe influenced na wao ama.
sasa mimi ni avoid ni
Zi.
Tuende kwa watu wenye tu ni machurch boy na macha hivyo.
But mimi siwezi. Juu sahi ni tuko youth.
Mm.
Kila mtu anataka kuexplore, anataka kujaribu.
Mm.
na enjoy the youth.
No, anataka kuenjoy baby.
Siku mzee, sikujaribu. Hapo kwa mama sikujaribu. Ni kitu tumeona inafanya.
Nikuulize aje upatane na mama mwenye maybe wewe uko na huyo ako na do.
Eh. Eh.
Alafu mimi nipatane na yeye na mwenye hana do venye na expect. So si mimi nitafika pahali niachane nayo. Naona mimi ndio tu hatuna mutual nini benefits.
Eh.
Pia mimi ndio na benefit, ya ni benefit. Haiwezi fika worth. Huyu mama wangu hawezi fika worth wako.
Acha nikushow. Acha nikushow.
Mimi nitasare.
Acha si rahisi. Si rahisi upate mumama hayuko hai. Mumama akijua niko na do. Yeah, hata mubaba ajue niko na do.
But kuna unajua mkitumia hiyo term nadhani wote wako na pesa.
Haizi. No, si rahisi.
Si ati wote wako na pesa hivyo zi.
Mimi nikisema mumama simaanishi any kind of whatever.
Wote hawana pesa. Mm.
No, namaanisha mtu ako na kichele.
Yeah.
Nikisema mubaba, nasema mtu ako na kichele. So haimaanishi namaanisha mtu yoyote kwa hiyo category. Ukisikia mimi nimekwambia nimepata mumama, jua ako na do.
But finding worth ni different. Madhi ako na do
Si finding, ni wao wanakutafuta.
sawa, hadi akikutafuta worth yake ni different.
Eh.
Madhi, kuna madhi unasema ako na do, maybe ako na 100K, hiyo ndio net worth yake. Na kuna wa 1M na kuna wa 10M, ina depend.
Useme hivyo.
Madhi wako usikii inaweza depend mimi.
But haidepend mi kama nitakuchukua kama sitakuchukua.
Hey.
Mimi saa hii mimi hata mtu akuje hapa anipee 10K per month. Kwani nitakataa? Bora ananilipia rent.
Kwani wewe ni cheap aje?
No, tu hata kama ni cheap
10K.
10K.
chiki. Wewe umesema kuna watu wako hivi.
Mato ni desperate.
Eh, 10K unapeleka wapi?
Hiyo kuwa desperate. Hiyo ni nini?
So, mimi napenda tu example.
Na ndio maana nilikuwa nasema mambo ya worthless.
10K
Unaona?
No, mimi nakupea, mimi ni example nimekupatia venye huyu amesema sijui whatever yeah.
unaenda kufanya kazi gani sasa?
10,000.
We kuwekewa tuseme unawekewa 10 10K per week utakataa?
Hadi help hujafika hapo.
Wewe ulikuwa umesema
No, 10K per week utakataa.
Per
pama.
Ah, hata no, sawa, hata per month utakataa.
month.
Saa hii, saa hii.
Mi nitakataa
Mimi
Ni kidogo.
10,000.
Unajua hiyo kazi utafanya huko utahema sana.
nitakataa hadi mimi.
Tuangalie hiyo kazi unaenda kufanya.
Eh.
Kijana ako desperate jiji.
Cheki cheki cheki. What if hakuna kazi unaenda kufanya, umekuja tu kumkeep company.
Ai, hakuna kitu inaitwa hivyo.
Haiwezi
Wewe si mwenyewe
Na wamama.
kuwa hivyo.
Hey.
umetuuliza kama tukienda bash tunaenda tu kukaa.
Haiwezi kuwa hivyo.
Ehe.
Mhm.
Ndio hiyo.
How comes then?
Ndio hiyo hata ashajibu.
Hujaona instances zenye mtu amekaliwa uso na mama?
Nimeona, nimeona, nimeona.
Hujaiona? Na alafu ulipwe 10K.
No, sijasema lazima akulipe.
Hey, no.
Huyu ameongea something na worth.
Kwani wewe ni porn star?
So mtu anakutafuta uende ukae dormant.
Hapana. 10K. Ah, usikii wezi. Unakaliwa uso the whole night.
Ah, usikiba tu. Tafuta worth, tafuta worth. Tafuta worth.
Oh, utaki, oh, si ulisema utaki mumama ama siku hizi?
Mazi mi sidai, but unajua tulikuwa tunaongea mambo ya kuwa influenced. Unaona?
Lakini sasa mimi nikitafuta, si unatafuta mtu ako something, ako na kichele, mtu anakuangushia do.
Mimi wewe upate wa 1M, alafu mimi nipate wa 10K, mimi nitaacha hadi kama nilikuwa na influence. Nitaachana na huyu wangu wa 10K, because haiwezi fikia wako.
But si rahisi. Wa 10K utamtoa wapi?
Sasa si umeniambia wako.
Sidhani kaa wako mimi. Ndio nikwambia in the first, no.
Si wewe umesema unaweza huwezi kataa
Mm.
Siwezi kataa but huwezi wapata.
10K juu. Ah.
Unaweza wapata.
Utawatoa wapi?
But literally Mato ana make sense.
Na ah.
Juu sahii anasema with the current economy lazima tu nini, lazima ureason. Lazima tu like uweke tu akili into it. So the moment chance kai imekuja, Huwezi jiambia like there's another chance itakuja yenye itakuwa better than hiyo.
Yeah, good.
Na huwezi acha hiyo do pia.
Yeah. Huwezi niambia ati sasa ati umesikia juu kuna wamama wengine wanapeana huko ati nitaacha hii. Anza na hii, hii kikuchosha jipee shughuli. So ushakula kula tu 10K. But at the end of the day si rahisi upate huyu wa 10K juu.
Una upgrade.
Mimi mama akuje. Mi nikikuwa mubaba nitatafuta msichana mdogo. Lazima nikuwe na do.
Hiyo inaeleweka sasa. Hiyo time sasa yeah, hiyo sasa si unasikia.
Lazima nikuwe na do venye nitamsustain. Na si 10K. Ni mo. Ndio nimekwambia kupata mumama ama mubaba anakurusha 10K sijui per month ni ngumu. Utapata mtu anakurusha mingi kuliko hiyo. But at the end of the day pia siwezi kataa hii 10K. Venye tu amesema, siwezi kataa hii 10K. Mimi kama as a man ati juu nangoja ingine. For years nimekuwa nikingoja na imetokea nitakataa.
So Sean na Mato mko in the same WhatsApp group.
Mimi
As in mi nimereason hivi.
Yeah, ni reason, ni reason.
Unaweza anza na hiyo 10K. From hii 10K umeintroduce to friends wa huyu mama wa 10K who provide more than that 10K. Na hata watakujua negotiate, wanakupea ngapi, I'll give you more.
Yeah.
mimi nasema in this perspective, Mato ako na 1M, sawa?
Ehe.
Mimi simesema nitakuwa influence, najua mwenzangu nitapata wangu. Huyo wangu akuwa ananipea 10. Nitaendelea kukaa hapo.
Uji wa mama wananyang'anyana.
Nitajitoa, mimi nitajitoa.
Cheki, hujaisikia?
Wewe unakuletewa na vieti, mimi naletwa na
Mwambie
We, nakwambia aje?
Demio. Ah, mimi siwezi.
We, najua utajitoa, but acha nikwambia, wamama we wanaweza chukua. Unajua mumama akiona huyu wa huyu anakaa mzuri, anaweza mnyang'anya. Unajua hivyo? Aone wewe unapeango ngapi?
Kwani
Nitakupea times 2 ya hiyo.
na ofa poa kabisa.
Na anatoka hapo anakuja. Ama madem. Mubaba anaangusha pesa fulani. Mwingine akuje na mo, utakataa. Ndio nakwambia itafika mahali kibahati bahati tu ijitoe. Mwingine akuje.
Okay.
Sawa.
Sasa tu agree na hiyo.
Hapo sasa hapo mahali umekanyaga ndio hapo. Labda ikuwe hivyo.
Labda
But hata
Lakini 10K per month.
useme hivyo.
cheki, mimi naweka zamani juu nyinyi ladies nyinyi naona mnakuwa na standard ziko juu. So nyinyi nyinyi.
Haya, haya.
But mimi
Wacha turudi sasa kwa perspective ya sherehe sasa, si ndio? Sasa mimi nilikuwa na another idea, nilikuwa na another view, nilikuwa naona aje. Maybe kitu yenye inafanya vijana wasikuwa wanaenda sherehe sana. Maybe ni venye vijana wana feel siku hizi hakunanga kitu na kuangalia dream. Unaona kama kitambo, acha nikushow kitu in instance. Kitambo boy angeenda kukatia dem, dem alikuwa anaangalia nini dream ya yani huyu kijana anaweza enda wapi, goals zake ni wapi, unaona? Goals za mimi nikuja nikukatie wewe, utaangalia huyu boys kulingana venye amejipanga, akimaliza kampo anataka kufanya nini na nini. But siku hizi nyinyi mnaangalia do, ile perspective, wale wengi wanaangalia pesa. So vijana wanaona aje, nitaenda aje sherehe na expect nitoke na dem bila do. So wacha tu nicheze tu ligi yangu kwanza, sasa ni maintain kwanza.
Nilisema hivi, si wote wana mi maboi, si wote wanaendanga na purpose ya kutafuta demu huko. Kuna mwingine ameenda tu kuchill.
Haina noma pia.
Kuna ameenda tu kuchill akasema acha niende ni chill. So kitu naweza sema kama maboi wanapungua labda ni do. Kuna wenye hawana do, acha mimi so hiyo tu ndio inaweza fanya niseme hapa yenyewe.
Do ya do sana sana. Mimi naona do sana sana. You tell me why mimi naenda napatana dem ameiva na yeye mwenyewe ako na do na mimi si mwenyewe mimi sina do. Unaona? Huyu dem ana expect like mkipatana hiyo lifestyle. Kuna leo dem hadi hataki umweke but ana expect mkuwe lifestyle the same. Unaona? Akisikia hadi mboga una struggle kupata hadi mboga. Na yeye ni dem anakutumia ana spend more than 200 a day. Unaona hamwezi saidiana.
Sasa
Sasa vijana wanatafuta space yao. Wanasema sasa acha sasa mademu wa dominate sherehe juu sasa
check. Sasa nikuulize, hata inanipeleka mahali sasa. Huwezi date dem ana earn kukuliko.
Inaweza but pia mimi na earn.
Nani ataprovide?
Si pia mimi na earn.
Na wewe una earn sawa, lakini kama una earn 200 Gs per month, an example, yeye ana earn 500 Gs per month.
Kwa si mimi ndio mwanaume. Hii si lazima ni makini.
Aha. Utamdate.
Eh, nitamdate kama ako okay with that. Si wewe huyu msichana, wacha nikwambie. Unakumbuka last tukiambiwa walikuwa mlituambia aje? Dem akikupenda hakuna kitu hawezi fanya juu yako. Si ni kweli?
Mm.
So hadi kama hata nipatie financial support, atanipea ideas, critiques, aniambie aje. Mimi natengeneza 5 so, si ndio? Natengeneza 2 so. Fanya aje for this month, acha nikupee kama loan, tuanzishe biashara. Unaona?
Mimi siwezi kubali.
Mbona kupee kama loan?
Ah, good, siwezi kubali juu.
Of course atanipea but mimi nitakataa, si ndio?
Mbona ukatae?
Okay.
Of course kuna ile nitakwambia, hey baby, mimi sioni hakuna haja unipe hiyo do. Mimi na feel hii ndio responsibility yangu. Wacha nijue kwenye natoa hiyo 200K ulikuwa nipe nianzishe biashara. Alafu nikipata nitarudisha. Akiinsist chukua, lakini wewe jua tu vile utamrudishia.
Bila yeye kujua.
Mi napiganga hesabu nasema at first tumepatana na wewe na dem, ukaniambia una earn a certain amount of money. Usikii mimi naweza jitoa.
Mbona?
Sikia vizuri, acha nikwambie, in the society we believe that it is men who provide.
Mhm.
Sawa?
That's true, yeah.
So you have to live according to the standards of the man. So kama mlianza ukapata huu mwanaume ana earn little kuliko the woman, mi naweza jitoa. But kama tulianzanisha na this process together, tumekuwa nayo for one year ama 2 years, and then out of nowhere, kibahati nzuri milango yako ikafunguka better, ukaanza ku earn more than me. At the end of the day tutaendelea, but you know what? Tutaendelea kuishi na standard yangu. Venye si mimi ndo nilikuwa na provide, tutaendelea vivyo hivyo.
Mhm.
Wewe pesa yako ni yako, but yangu tutaendelea nao kucheza.
Yeah, that's true. Sio ni fact.
Kama nilikuwa na earn 200K, tutaendelea kuishi na hii 200K unless kama nita earn a bit.
What if huyu dem asiana ndo mingi? Si ndio? Akuje kuambia aje. Hadi kama mimi sitakupea do, basi wacha nikupige ma connection.
Mm.
Ma connection.
Labda useme connection.
Acha nikupee kama celebrity mmoja, unaona Dorea, si unajua Dorea Chege?
Yeah.
Na huyu wake kanga aje?
Dibul.
Dibul. Huyu dem alikuwa na earn mara mingi, pesa mingi kuliko huyu nani? Dibul. But all in all alikuwa anapiganga tu connection to contracts hapa na pale hivyo. Juu yeye alikuwa celebrity.
Connection itakubali. The reason sikubali hii pesa ya mwanamke ni madharau.
Eh, sio hiyo. Unajua,
Mi I think at a certain point itafika huyu dem aanze kukudharau.
yeah, hiyo nayo ni
So heri tuishi na standards zangu, lakini kama ni ya connection, nichapie, nichapie nione.
Hapana, but sometimes maboy mnafaa kukubali kusaidiwa.
Aya, na.
Kama mimi na earn 500K na wewe una earn 200K.
Mm.
Sasa tukitegemea hiyo 200K yako mpaka lini tuanze familia tulewa na niko na 500K?
Na tutaendelea kuishi na hiyo 200K.
Hiyo ni uko na hiyo mentality ya society.
Hakuna.
Sasa tushatoka huko.
Eh,
Na it's not about
Hii ni generation
wacha kwa
society.
nyingine.
Wacha me as a man, mi naona itakuwa madharau.
Si wewe ndo si madharau,
hapana, si
Juu
imagine.
madharau.
no, unaona wewe, unasema si madharau, but at the end of the day tuko kwa in relationship. Alafu wewe lipa fee ati juu una earn kuniliko, lipia watoto fee. Na nitalipa rent. Hujaiona mwanaume anafukuzwa kwa keja juu mwanamke tu amelipa rent just for one month? Mi nimeishi kulipa hii rent for 2 years, lakini juu amelipa for that one month natishia
Juu
ina make sense.
maisha. Hiyo ndo mambo staki.
Like literally si wote.
mm.
Si wote, but I can't live to that mimi.
Tuseme sasa hiyo ni kiburi yako basi.
Si kiburi, ni fact.
Mm.
Watu wengi tuko na hiyo maneno.
Sasa mi nikiamua nimeamua kulipia watoto school fees, wewe utalipa bills ya nyumba, kila kitu, utaprovide chakula.
Ukiamua.
Si nimeamua kukusaidia.
Wewe no, hata nikwambie ukweli.
Juu.
Hii kitu nimesikia from a woman.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa na, sitataja jina yake, alikuwa mwalimu wetu pale shule, akasema vizuri sana, mimi na bwana yangu tukikosana, si ni alijenga nyumba, mi nikikuja kuiflourish na vitu kama tiles whatever, akiniambia kitu itokee tu tugombane, mi nitabeba tiles zangu, nitabeba vitu zangu, nimwachie yeye hiyo part yenye alifanya.
Mm.
Hiyo ndio nitamwachia. Hii yenye mimi ni no, hii yenye mimi nimefanya so hiyo ndio kitu sitaki.
Umeenda mbali.
Nataka kama tumefika mahali tukachoshana, wewe wacha nibakie kitanda yangu, kiti yangu, TV yangu, floor yangu venye iko nyumba yangu, wewe ishia.
Sikia hata kubeba hadi yenye ulibuy utafanya.
Thank you. Hujaona watu kwa relationship? No, watu kwa relationship anakwambia, we leta zile boxer zangu tatu nilikushikia. That's the thing I don't want.
Hiyo nayo ni aibu.
Yeah, no, ni
Ngoje.
But
fact.
Ah ah.
Watu hufanya hivyo.
Mm-mm.
So hiyo mambo ya kufikishana hapo ndo staki.
mimi nakushow tu.
Mato na Timo mko na the same mentality yenye society inataka ione mwanaume ndo anafaa kuwa juu kuliko mwanamke.
Nah. It's the man who provides since the beginning and
Hakuna kitu inaitwa
Yeah.
it's the man who will continue.
hivyo.
Like
Ndio maana mwanamke akiprovide leo, eh? Atatoka ata feel ni kama amefanya the biggest thing in the world.
Mbona Biblia ilisema
ina depend na mse uko nao.
Ehe.
nini mwanamke anatolewa kwa mbavu ya mwanaume akuwe his helper? Sasa wewe mbona unataka
We kazi yako ni kunichungia mtoto, kunifanyia 1 2 3.
ai, hakuna kitu inaitwa hivyo.
Mimi kazi yangu ni kuprovide.
Siku hizi gone are those days.
Wewe tafuta tu mama wako juu sasa siwezi.
No, ni fact.
So Mato.
Siwezi live to your expectations. Juu utakuwa una expect, si umeearn 500K yako, utakuwa una expect to live to your 500K, of which yenye mimi siwezi. Si tuko tunaishi vizuri sana nikiearn 200K, tuendelee kuishi na hiyo 200K. Wewe 500K yako, shughulika na mambo yako ingine.
Sasa hutaki nikusaidie?
Hiyo kunisaidia ndio inafanya upate kiburi. As years go by, months, days, kiburi inaanza, ego. Yo, usikii nimeprovide chakula leo.
Hiyo ni ukweli hapo sikia.
Ai, akili yako hapana.
Usikii nimefika mahali nikaona pale kwa nyumba, huyu jamaa Hachinjingi vyombo, sijui sufuria tumeishi kutumia for 2 years sasa. Imebidi nimenunua utensils zingine.
Ah, mi na support Mato, ni ukweli cause niko na experience, unapata dem ndiye amebuy vitu.
Those are the kind of things I can't do. Yeah.
Sasa wakati amekosana na ule mfaa anasema, unajua unaweza beba hapa hakuna kitu yako.
Yeah.
Labda TV. Sasa unasikia sasa, but kitu kingine unafaa ukumbuke pia, unaweza kuwa umebuy kila kitu na mkosana na huyo mama wako aende na kila kitu utafanya.
Yeah. Yeah. Acha nikwambie.
Haina difference.
There's this guy, footballer, Hakimi. Hiyo ndo one of the things mimi zilinichange akili. Hakimi alioa and sijui through marriage through attorney inasemanga ama ni whatever ama sijui inaitwa gani, inasemanga mki separate a divorce, hiyo mali ya mwanaume, sikia tu, sikia dem, mwanaume yake inaenda nusu.
Mgawana vitu. Mwanaume imedivided nusu ya. Hiyo ni ukweli.
Mi nimework hard, hakuna pesa yako nimetumia, natumia pesa yako yangu, wewe unatumia pesa yangu, but mali imefika mali tunagawana. So Hakimi alisign kila kitu yake kwa madhi yake. So huyu dem haizi acquire kitu. So ukienda sahii utapata Hakimi ako na zero, hana anything kwa bank account, hana nyumba, si yake, nyumba imeandikishwa under the mother. Hiyo ndo reason, hiyo kitu ilifunza wanaume wengi sana many things. Hata mimi ifika mahali nikajiambia hata naweza register vitu zangu na my parent. Juu why tell me mtu unanifukuza wewe mato sijui nimelipa rent hii mwezi. Hiyo ndio inamweka kiburi wengi. Yo, nimelipa rent hii mwezi. Yo, si unichemshie maji hapo tafadhali. Nimelipa rent hii mwezi, unataka nikuchemshie maji. Hivyo ndivyo kunaendanga. Hiyo ndo madhara usitaki. Wacha tuishi na hii pesa yangu.
But nafeel umeenda way too far.
Lakini mbona usikae si umeacha mtu
No, ni hivyo inakuanga, Timo.
Usikii
akalipa rent mwezi mmoja na ukaona ako na kiburi?
Yeah.
Mbona basi una move forward na yeye, muagree mkuwe in partnership hadi mnajenga nyumba, mnajijenga. Mbona ifike hapo? Si hadi wewe nini udecide upretend siku moja umwambie, "Eh babe, unajua hata sina pesa ya rent ama sina."
Ehe.
Uone vile ata behave. Ujue kama yani umsome character yake. Sasa wewe tu umekaa hapo, uliona mtu
kuna ile
Si
akivimba hata mwenye alilipa rent.
By the way, acha nikwambie, hiyo ndio kitu inatucost siku hizi by the actually. Umeshaangalia hizo confessions kwa nowadays. Kwa nini mademu wanaacha watu wao? Juu watu wao wanafanya kila kitu. Unapata jamaa anauliza mtu hadi nikuulize, mimi nimefanya kila kitu hadi nasomesha sisters zake, mama yao nimewajengea hadi mama yake nyumba.
Hiyo ndo kazi ya mwanaume. Si rahisi upate mwanaume ana brag hivyo.
Zi but ni pain unarada jamaa hata isema tu hivyo openly, but ni after ame notice amechitiwa na mtu wake.
Ehe. Good. Yeah.
But sasa ndivyo nakushow aje, unajua unaangalia ati ile perspective ya nini?
Ehe.
Ya si unaangalia perspective ya mali ya wewe kuwekea mama yako mali, si ndio?
Eh.
Si ndivyo unasema?
Na, si hivyo.
Si ndivyo unasema ndio secure.
Point yangu ni mimi na yeye hakuna mambo na kushare share hapa.
Basi unajicontradict.
No. Unajua mbona nimewekea mamangu mali?
Unajicontradict.
Eh? Ndo in case of anything happening, hakuna mambo na kugawana hapa mali nusu nusu.
Nikwambia unajicontradict aje?
Mbona?
So umesema the respect of a man inakuja when the man fully provides, si ndio?
Eh.
But still unaenda kutafuta mama, si ndio? Mama hawezi kuambia utoke kwake.
No, stories za mumama weka kando tafadhali.
Hawezi kuambia utoke kwake.
Mumama weka kando. Cheki. Kuna different.
But literally it's still a woman, si ndio?
No. Okay.
Hawezi kuambia utoke kwake.
Acha nikwambie kuna very high difference. Mumama hajanitafuta for partnership ya 50 years, tukae naye for 50 years, 30 years. No. Mumama amenitafuta na perspective ya kuja tuishi pamoja, uni keep company. Not. But bibi, ndio maana anaitwa bibi. Bibi tumekaa na yeye, tunataka tukae na yeye, ndio utaona guka yako na shosho yako.
Na kama
Actually.
They are there. So
umeenda na mentality ya ku earn from mama, because literally there are guys.
no, siwezi enda, mi nataka mumama lakini sitaki kukaa na yeye for my whole life. No, nataka tu nipate kichele, nipate njia ya kutoka block mzee.
Oh.
Si ati nimeenda na mentality ya kukaa na yeye for 50 years. Hiyo ndo kitu watu hawaelewi. Na kuna siku itafika nihitaji familia.
Kuondolea huyu msoto.
Yeah, mimi sahii ndo nataka anisafishie njia yangu. Ile siku itafika nikuwe stable hivi niseme mimi mambo na wamama sitaki, acha ni focus na wazazi wangu, maisha yangu na nianze kujenga familia.
Na tumegonja toko.
So kama ulikuwa unadhani nimekuta ile perspective ya kukaa na mama 20 24/7 mpaka nikufe, I'm not on that. Kulingana na mimi sasa, unajua naona aje? Na hii mtu hata kuja anitoe kwa akili yangu as a man.
Okay.
Hii pesa na earn ni yetu sisi wawili plus watoto wetu.
That's true.
Sawa?
Okay.
Pesa yako saidia wazazi wako, pesa yako fanya mambo yako, fungua hata business yako, but Hii pesa na earn hata kama ni kidogo kukuliko, tutembee na hiyo hiyo.
Ni yako.
Si hata before uanze ku earn more kuliko tuliko tunaitegemea. Hiyo ndo tunaendelea kwa pesa yako tafadhali, mi siitaki. Wewe build mambo yako.
Niko na
Pia mimi niko na swali. Huwezi niambia watoto watafukuzwa school fees, umekosa hiyo 200K na niko na pesa ukatae nikiwalipia. Watoto watakaa kwa nyumba.
Watoto wakae nyumbani.
Hawezi kaa, nitalipa juu niko na pesa.
Oh, nimelipia. No, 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 no. Oh, nimelipia watoto fee. Unajua mimi ndo nimeweka watoto
Kwa sasa wakae
So waache
shule.
mpaka upate.
kusoma, waache
Eh?
Waache kusoma mpaka upate.
kusoma.
Kwani mshahara yangu imeambiwa ingie hiyo mwezi?
watoto ni wetu sisi wawili.
Mshahara yangu kwani haingii?
Tuseme ushatumia, tuseme vitu happen.
Vitu happen.
No, acha nikwambie. There's something called budgeting and saving. Hii 200K yangu kuna pesa ubaki na save.
Kuna emergencies zinakujanga zinamaliza pesa.
Hiyo emergency nitatoa huko. Kama
Zinamaliza pesa. Okay, for example, ulikuwa hauko job for one month ama 2 months.
Mm.
Ndio kutafuta. So tutakaa hivi njaa, mbavu zimetoka nje.
Ati watoto wako kwa nyumba
nilikuwa na savings.
Eti juu tunangoja siku yenye utaanza tena kuearn pesa
No.
na savings ikiisha, savings
yako.
Haiwezi isha.
ikiisha.
Ama tu suddenly
Haiwezi isha
Hai, hapana, hii hapo.
ukuwe retrenched.
How?
Tolewe tu kazi.
Labda freeze account zangu za bank.
Wewe basi hujui. Mwanaume kuna ile time anasemanga.
Sasa hiyo bank una save
Of course.
Acha nikwambie.
pesa ngapi?
Unakuwa graph iko chini.
Wakosangi ile time of life hadi unakupata uko zero.
Okay, sikia.
Tuongelelea hadi saa hii.
The only point, no, acha nikwambie fact. The only point nitakubali pesa zako.
Mm.
Ni kama na earn zero bob per month, of which pia hiyo ni disrespect.
Yeah.
Mi na feel ai kai.
Yeah, I know it's feel.
Unaweza kosa hiyo pesa, si unasema ati bank accounts zitakuwa na pesa. Utakuwa unaweka si unapata 200K for example.
Yeah.
Unalipa nyumba, unalipa fee, unabuy chakula, unalipa stima, kila kitu.
Yeah. Kila kitu, yeah.
Yeah.
Hiyo 200K utasave nini kwa bank sasa?
Bia hata rent.
Utabaki na nini ya
Mtoto na
Utasave nini?
kuweka kwa bank?
sasa mtoto anapelekwa international school.
No.
Utafanya?
What?
Yeah.
Ulijipandisha class ukapeleka mtoto shule inalipa fees mingi.
No, sikia. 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 Huwezi niambia ati umeanza ku earn hata watu 130K per month unapeleka mtoto international. Kwani huna akili?
Sasa ndivyo bibi yako anataka.
Hata nikwambie, mtoto si ni wangu.
Hiyo furaha ya bibi yako. Ni wenu.
Unataka sawa, sawa.
Ni wenu.
Eh,
Mtoto si ni wetu.
Mhm.
Unataka kumlipia fee.
Mhm.
Kikosana. Nani amekuwa amelipia mtoto? Tuassume nikuachie majukumu niseme,
Mtoto anaachiango mama.
cheki sawa.
Mhm.
Tuassume nikuachie jukumu nikwambie unaona mtoto akihitaji anything ni wewe. Sawa, tuassume hivyo. So wewe utakuwa unamlipia fee, chakula ya mtoto. So hiyo siku itafika, tuassume tuachane. Tumesema anything can happen. Tuachane. Utasikia nani amekuwa akishughulikia mtoto? Nani amekuwa akilipia mtoto fee?
Wewe ndio uelewi, usikiwe ndio uelewi kuongea na watu.
No, hivyo ndivyo ukua.
Hawa wanasema aje, wewe responsibility ni zako, si ndio?
Yeah.
Mhm.
But wakati uko down, wako na ile right ya kukusupport.
Eh.
Sawa.
Hivyo ndio tu wanasema, wewe umeanza kuenda mbali.
Good, sawa. Good.
Hiyo Mato amekataa.
Kama sikia, acha nikwambie.
Eh. Eh.
Hiyo naweza ikubali. But shingo upande.
Yeah,
Aje sasa mtoto akae nyumbani juu hutaki nilipe fee.
imagine.
Unless though mimi kwangu itakuwa disrespect juu sasa
Figure it out.
Ati watoto walale njaa.
nitakuwa nimefail as a man. Acha nikwambie, nitakuwa nimefail as a man. One, mbona sina hiyo pesa at that time? So hiyo nitakuwa so in my mind nitakuwa naona nimefail as a man.
Yeah. But in your mind ukifikiria mtoto atakaa hapo.
Tumesema kuna emergency. Mm.
Yeah, nitakubali umlipie.
Mtoto tukiendanga shule.
Nitakubali umlipie, sawa.
Eh.
Lakini nimekwambia first of all, hiyo kitu ni disrespect. Nitakuwa nimefail as a man juu how hakuna society haihitaji kujua mbona hauko kazi na mbona uko kazi. There's no day society but society itataka kujua why did you fail kuprovidea mtoto. Ndio mwanamke akuja kuprovide hapa.
Mshaijua, si wewe peke yako, mshaijua wanaume huwa wanakufa haraka kuliko wanawake.
Yeah, hiyo nayo.
For real, juu sasa angalia mtu kama Mato amejiweka pressure ya kuprovide, society inataka aprovide.
Kama macho si nywele mingi, sio mama.
Eh?
Nguvu inaenda ikinyosha.
Yaani
Kijana akifika 40.
hiyo ka 200 anahesabia budget inaisha, inakuwa hadi iko na negative.
Asha
So ndio maana tunakufa.
Anashangaa atatoa wapi?
Na hataki kusaidiwa.
Eh,
Ndio maana tunakufa earlier.
like
Mm.
ndio maana like mna nini life expectancy yenu.
akili tunakufa juu ya kupewa stress.
Na acha
Eh, stress, stress.
Yawa, ni stress ya watu.
ni nyinyi.
Hutaki kusaidiwa.
Ni nyinyi.
Hutaki kusaidiwa.
So Mato, huu ukipata bibi anakaa tu kwa nyumba uko sawa.
Stay at home mom.
No, sijasema akae kwa nyumba. Si ana earn kuniliko, no.
Unajua
No.
wangu wanasema once you go for a high quality woman, you have to maintain the woman.
Yeah.
Na hautafika point umekesha your lady, pesa utapata.
Yeah.
Umekeshe like ana expect everything itoke kwako, then suddenly one day umeshindwa, umelemewa, hakuna wewe unaweza ongea naye juu uko na kiburi, then you expect her to automatically do things zenye wewe ulikuwa unafanya na hukuwa unataka afanye.
Na please sikiza point yangu. Sijasema sitakubali. Point yangu ni that is nimefail as a man. Na number two, one day one time in one or the other nitaionyesha disrespect juu ya hiyo. Juu atanikumbusha siku moja Nishai kulipia fee.
Ah, hiyo nayo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli. Sasa mimi nitakubali. But nimekwambia vizuri shingo upande. Itafika mahali hata nitake kumwambia wewe nikurudishie ile pesa yako fulani. Inaweza fika hapo. Juu sitaki,
But hiyo si uko na aura, uko na aura sasa, hiyo sasa iko sawa.
yeah, cheki ile pesa yako ulifanya hivi chukua.
Iko sawa.
Juu sitaki mimi disrespect.
Eh, nakurada but kuna ile pia tunasema niko chini, wacha support.
Hiyo ndio kitu naogopea.
If kama hataki kuja na hizo mita, ile siku hataki kuja kuambia unajua nisha ile walipia term fulani, unamwambia hizo pesa niko nazo. Hapo wewe uko na aura, like unamuonesha hiyo time mimi nilikuwa chini. Unaona? Na actually unaona vile tu hawa wako hivi hivi ndio tu watakuwa hiyo time watakwambia sasa juu niko na do, acha kuenda kwa mamurio wako.
Sasa
Niko hapa. Acha ni support for this semester, for this term. Ndivyo watakushow bibi yako kama ni bibi mzuri hatataka ati uende ukiomba mama beste do ati uko chini. Kwani kazi yake ni kukuhelp.
Kuna kitu kingine hata nafikiria, sawa.
Yeah.
Speaking of helping, kuna hao maboy fulani utapata amedate, ana date dem. Akasema huyu dem nitamweka vizuri. So unaona mimi nimekuja na ile mentality yangu ile tu ya kuprovide. So anaenda to an extent, comrade tu, girlfriend allowance,
That's by the way, hiyo ni kitu happen sana nowadays.
nakupea girlfriend allowance kila weekend, nakupeleka place fulani, na kufanyia vitu nzuri nzuri zenye a normal person hawezi.
Yeah. Yeah.
Mi naonanga nyinyi wawili endeleeni kudate till death. Usiniachie huyu bibi yako ama manzi yako tafadhali. Hiyo ndo mentality nimeweka. Juu akikuja kwangu, unajua ex wangu alikuwa ananipea girlfriend allowance ya 10K per month. Unajua kila weekend nilikuwa napelekwa place fulani.
Ayo kiburezi urudi kwake. Ah, mimi
So hiyo kitu mi nafikirianga, naona kama umeanza kufanyia your girlfriend hivyo, kaa na yeye. Juu mi sitawezana ama kwani nyinyi mnachukulianga jamaa utakuja tu mchukue uendelee?
Kwani kazi ya talking stage ni gani, Mato? Si talking stage kazi yake ni ujue.
No. Okay, ujue. Unaona sasa kwa hiyo
mimi nataka
Eh.
talking stage, ex wangu alikuwa anafanya hivi.
unaikatia.
Ex wangu kuna gari fulani alikuwa na hire per week. Weekend ikifika ana hire gari tunaenda Nakuru, ana hire gari tunaenda Vasha, ana hire gari tunaenda five star hotel county fulani. Utamanage. Kuna wengine sijasema nyinyi mtafanya hivyo, but most of eh?
Na si ukisikia hivyo unakimbia, unatoroka. Ukisikia hivyo si unatoroka.
So, ndo nasema usimwache, kaa na yeye.
Eh. Oh, kama ni show na kae na yeye.
Ka wewe Sean kaa na yeye, Timo kaa na yeye, mimi nitakaa na yeye, of which mimi siwezi kaa na yeye juu sijamfanyia hivyo.
Kama ni Timo akae na yeye, amemzoesha hivyo.
Hiyo naina hiyo nayo.
Lakini tumeagree usaidiwe na mwanamke.
Which bado naona
Ah, which shingo upande disrespect bwana.
Unajua watu wakikosana lazima mtu aongee out of anger. Aseme mimi nililipa hii nyumba rent, hata uko hiyo ni out of anger.
Yeah.
Si hiyo time mtakuwa mmekosana.
Si ni kama jamaa venye nilikuwa na kushow. Jamaa dem amemfanyia dem kila kitu. Kila kitu amejengea hadi wazazi wa dem. Amesomesha watoto wao, masiblings wake wote. Na huyu dem anamcheat na wochi ama anamcheat na like the least thing you ever expect in the society.
Baidha.
Unaona?
Ehe, mimi hata inawapelekanga huko hata nashanganga.
Sasa hapo hapo utakosa kuongea hadi wewe. Kuna ile una feeling ya anga.
By the hiyo na yenyewe.
So ndivyo tu bado wanasema.
Yeah. Sasa mi
Sasa kitu inakuprotect hapa ni aura. Ile time anakuja na kukwambia unakumbuka semester fulani.
ngoja, mimi nitakuwa nimefanya nini ndo niambiwe ati nini?
Nini?
Nililipa rent siku fulani.
Si utamjua atakushow unakumbuka ile mwezi nililipa. Unajua utamwambiaje hizo ndio unataka nikupe.
Kuna mahali hata umesema ati dem umemprovidea kila kitu anaenda kukucheat na nini inakuanga hata imewapeleka kwa hiyo watchman ama whatever.
Hata attention.
Mm.
Eh, attention
Attention, wasichana wanataka attention.
Nini mimi si provide huyo watch
kwanza.
Sasa
anapeleka
Hauna attention.
unatafuta pesa kila saa. Unajaribu sana.
Unatafuta pesa sana, hauna time yangu.
Unasahau attention.
Bibi anakuambia acha nikusaidie.
Sawa, endea watchman wewe.
Anakuambia acha nikusaidie kusomesha watu hiyo, unamwambia acha nitafute pesa.
Nenda watchman.
Sasa wewe hiyo pesa yako pelekea watch.
naenda kusaidia wochi.
Unaenda kwa ochi tu sasa.
Ende usaidie watch. Mimi nakuprovidea. Si pia time nakupatia time.
Imagine, imagine.
Kitu tu na staki ni unisaidie hapa 24/7. Hiyo ndo staki.
Hadi wochi anajua hata bibi yako ananyesha.
Lakini unajua
Hapana, haiwezi kuwa bibi yangu tena.
Sasa
hujuangi imepakwa until ufike hapo.
Utajuaje?
Ati nitajua, mimi nitajua.
Utajuaje?
but by the time umejua, imagine kitu unaona kawa ni kipi.
Naweza mpiga.
Unashangaa wewe unafungulianga gate. Wewe umeshachambua hadi bedroom.
Kwa hivyo hata inakuanga hivyo.
Wow, wow. But hizo vitu zina happen nowadays.
Mliona hii story fulani ya nani?
Lakini mimi nikijua, usikia tati.
Mliona
Nampiga mimi. Toka uende uprovide hiyo na nifute hiyo watch kazi kama alikuwa watch wangu.
Na matoshi experience love kweli.
Love.
Huyo anakaa experience.
love ni funny.
Unakaa dictator.
Acha.
Mliona vile Elvis alitumana Claire achomwe na acid juu ya hiyo mambo ya
Ndio maana nataka wa mama ndio wasiboy.
Ehe, yeah.
mapenzi mapenzi tu. Eh, like unajua ujuangi until ufike hapo kwa example sasa.
Yeah. Sasa acha nikwambie vitu mingi hata watu huongea ni kitu wame experience.
Ah,
Vitu mingi, sijasema zote. Maybe hata ushaikuwa kwa in some
So unaongea out of experience.
Kwa hivyo wewe umeweza kujitetea.
things we speak ni out of experience, si ati ni kitu tu umeongea out of nowhere.
Anyways, it was a nice episode. Acha tuseme tumekuwa na mengi jo. And we again say thank you to our fans for the support. Mazema ni aje wadau. So far umewalk na sisi, tuko episode 6, bado tunaendelea.
Yeah.
Tuna urge muendelee kutusupport, comment, like. Alafu nataka msaa mtuambie kwa NGL yetu. Tumeongelea mambo ya sherehe. Is it true that madem wanapiga sherehe kuliko vijana? Na kama ni ukweli, mbona unadhani ni nini inaweza kuwa factor? Nini inafanya watu siku hizi hiyo kitu ikuwe na rise hivyo? Alafu factor ingine hii ya wenye watu wanasema ati mimi yeye hawezi tegemea kitu kwa partner wake, ana expect yeye provide food. Tuambieni hapo mnaonaje. Anyways, till next time, adios.